Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiliitia jina lako takatifu. Wewe ni Mungu na hakuna aliye Mungu kama wewe. Na kuomba Baba, na tunakusihi hebu kapate kuwa pamoja nasi. Bwana, tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina la Yesu tunaomba, amina. Somo la 440 lenye kichwa kinachosema Yoshua na Malaika, na hii ni sehemu ya pili ambayo tunamalizia siku ya leo. Fungu la maandiko linapatikana katika kitabu cha Zekaria sura ya 4 mstari wa 6, ambapo anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Tutaendelea na tulipoishia juzi. Jana sikuweza kuleta kipindi, nadhani na hata kesho naweza nikashindwa au nikaleta kwa sababu kazi zimenizidi. Anasema mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, hata hivyo hatupaswi kama kuridhika na maisha ya dhambi. Ni wazo linalopaswa kuwaamsha Wakristo kuwa na bidii na hamasa zaidi katika kushinda uovu. Kazi yetu ni nini? Kushinda uovu, kufanya uamuzi wa kuacha kutenda dhambi. Hii ndiyo yote, kwamba kila kasoro katika tabia, kila sehemu ambayo wanashindwa kufikia kiwango cha Mungu ni mlango wazi ambao shetani anaweza kuingia ili kuwajaribu na kuangamiza. Nini? Kila kasoro katika tabia, kila sehemu ambayo wanashindwa kufikia kiwango cha Mungu, huo ni mlango wazi ambao shetani anaweza kuingia bila ufunguo wa kujaribu na kuharibu. Nasikia jamani, yani wewe unaposhindwa kaumbea, kauongo, hapo ndipo shetani anapopitia. Anaenda kusema kwamba na zaidi ya hayo, kwamba kila kushindwa na kasoro kwa upande wao humpa mjaribu na mawakala wake nafasi ya kumlaumu Kristo.
Kila siku wako pale, unaona eti hao ndio wachungaji, eti hao ndio Wakristo. Kwa hiyo siku zote mashetani yako pale kumlaumu Kristo. Kwa hivyo anamdhihaki Kristo. Wewe ni mwongo Kristo, neno lako si kweli, nilikuambia hivyo. Kristo si mkweli, hakusema ukweli. Unaona, tunapaswa kutumia kila nguvu ya Roho katika kazi ya kushinda. Kwa nini? Ili kusudi tuweze kuondoa mashtaka ya shetani dhidi ya Kristo, ili Kristo aweze kuachiliwa kutoka katika nafasi yake kama mpatanishi, akibeba dhambi zetu. Hadi wakati tunapoacha, lazima abaki hapo. Hawezi kuweka chini mavazi yake ya kikuhani hadi tuache kutenda dhambi, kwa sababu amejitolea kuwa kuhani wetu hadi mwisho wa rehema. Sikia jamani, kadri unavyotenda dhambi analazimika kubaki pale pale. Tunapoacha dhambi, na yeye anaweza kuvua vazi la kikuhani. Kwa hivyo rehema itafungwa lini? Wakati tunapoacha kutenda dhambi. Ni rahisi hivyo. Tunapaswa kutumia kila nguvu ya Roho katika kazi ya kushinda na kumtegemea Yesu kwa nguvu ya kufanya yale ambayo hatuwezi kufanya sisi wenyewe. Ikiwa hatuwezi kufanya hivyo kwa ajili yetu wenyewe, tunapata wapi nguvu? Kwa Kristo. Hakuna dhambi, tafadhali kumbuka, hakuna dhambi hata ndogo nyeupe inaweza kuvumiliwa kwa wale watakaotembea na Kristo wakiwa wamevaa mavazi meupe. Yaani hata kadhambi kadogo anasema hakawezi kuvumiliwa, lazima kaondoke. Nimeweka alama kwenye neno hilo ndani kwa penseli nyekundu, kwa sababu baadhi ya watu hufundisha, hata baadhi katika dhehebu letu, kwamba ni kazi ambayo Kristo anafanya nje yetu ambayo ni ya sifa na si yale anayofanya ndani yetu. Sasa huwezi kuona kwamba lengo la wokovu ni kuondoa dhambi ndani yetu, yaani kazi ya Kristo kushuka kutoka mbinguni kuja duniani, kusudi ilikuwa ni kukomesha dhambi, kutibu dhambi. Je, kuna thamani gani ya kuondoa dhambi nje yetu na kutufanya tuokolewe kama wenye dhambi? Je, Mungu atawapeleka kundi la wenye dhambi mbinguni na kuwafunika daima kwa sifa za haki yake milele? Je, hivi ndivyo atakavyofanya? Naam, kwa sehemu. Atawafunika daima milele, lakini wao kwa uamuzi wao wenyewe watakataa kutenda dhambi. Ni nani aliyeleta dhambi duniani hapo awali? Kristo au Adamu? Jibu ni Adamu. Adamu aliamua kutenda dhambi. Dhambi itaondolewaje? Kwa sisi kuamua kutotenda dhambi. Na anasema kwamba kuondoa dhambi kutoka kwenye maisha ni kitendo cha nafsi yenyewe. Hilo ni wazi. Ni sisi tu tunaotenda dhambi, si Mungu. Ni sisi tu tunaweza kuondoa dhambi, kwa sababu dhambi ni uamuzi wetu, si uamuzi wa Mungu. Lakini hatuna uwezo wa kufanya hivyo. Hapo ndipo Mungu anapoingia. Kafara ya Kristo ilikuwa muhimu ili kutoa nguvu ya nia kusudi kutuwezesha kufanya uamuzi na kuutekeleza. Na nguvu hiyo ya nia ni nini? Upendo. Ndiyo maana ilibidi afe ili kufunua ukamilifu wa upendo wake. Sheria yake ni upendo wa kujikana nafsi na kujitoa mhanga au kujitoa kafara, self-renouncing love. Angewezaje kufunua kwamba alikuwa Mungu wa kujikana nafsi ikiwa hangetoa yote aliyokuwa nayo? Naam, angeweza kutoa kidogo. Unajua ni kiasi gani kinahitaji kumwokoa mtu kutoka dhambini? Kidogo. Inachukua yote, sio kidogo. Yaani inachukua yote ndiyo amkomboe mwanadamu. Na Kristo alifanya hilo. Na hicho ndicho kilichomnyamazisha Ibilisi. Hawezi kusema tena kwamba Mungu haishi kulingana na sheria yake mwenyewe.
Unafikiri tutalazimika kutoa nini? Sikiliza. Ikiwa tutaaksi sura ya Kristo kikamilifu, tutalazimika kutoa kiasi gani? Yote. Yaani unapokuja kupigana vita vya Bwana unakuja kila kitu. Sasa nilifika wapi? Mavazi machafu yanapaswa kuvuliwa na vazi la Kristo la haki linapaswa kuwekwa juu yetu. Hiyo si haki inayohesabiwa tu. Hiyo pia ni haki inayotolewa, kwa sababu anaendelea kusema kwa toba na imani tunawezeshwa kutoa utii kwa amri tisa, hasha, amri zote za Mungu, na tunaonekana bila lawama mbele zake. Je, unaona haki inayotolewa hapo? Wale watakaopata kibali cha Mungu sasa wataaibisha nafsi, wanataabisha nafsi zao wakiungama dhambi zao na kuomba kwa bidii msamaha kupitia Yesu mtetezi wao. Hilo ndilo tunalopaswa kufanya hivi sasa. Mawazo yao yameelekezwa kwake, matumaini yao, imani yao vinaelekezwa kwake, na amri inapotolewa, mvue nguo hizi zenye uchafu na umvike mavazi ya thamani nyingi na uweke kilemba kizuri kichwani pake. Wako tayari kujipa utukufu wote kwa ajili ya wokovu wao, ili kumpa utukufu wote. Sasa hapa inakuja kauli muhimu. Maono ya Zekaria ya YOSHUA na malaika yanatumika kwa nguvu ya pekee kwa uzoefu wa watu wa Mungu katika kufunga sikukuu ya upatanisho. Tunaishi wapi leo katika kufunga sikukuu ya upatanisho? The Great Day of Atonement. Kwa hivyo hii inatumikaje kwetu? Kwa nguvu ya pekee. Kanisa la Masalio litaletwa katika majaribu makubwa na dhiki. Wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu watahisi hasira au ghadhabu ya joka na majeshi yake. Shetani anahesabu ulimwengu wote kama raia wake. Amepata udhibiti wa makanisa yaliyoasi. Je, tunaweza kukubisha hilo? Wakati huu maalum kauli hiyo itakuwa kweli, lakini hapa kuna kundi dogo linalopinga ukuu wake. Kama angeweza kuwafuta kutoka duniani, ushindi wake ungekuwa kamili. Kama alivyowashawishi mataifa ya kipagani kuiangamiza Israeli. Unakumbuka hilo? Kwa hivyo katika siku za usoni atachochea nguvu mbaya za dunia kuangamiza watu wa Mungu. Wote watahitajika kutii amri za kibinadamu zinazokiuka sheria ya Mungu, alama ya mnyama. Wale watakaokuwa waaminifu kwa Mungu na kwa wajibu watatishiwa, watashutumiwa na kupigwa marufuku. Hiyo ina maana kwamba watafungwa ili wasiweze kufanya mengi. Hawawezi kununua wala kuuza. Unakumbuka? Watasalitiwa na wote wawili. Kwa nini? Wazazi na natumaini kwamba hakuna mtu hapa atakayemsaliti mtu mwingine aliye hapa, lakini itatokea, na hii imetokea hata hapa. Watendakazi wenzetu wanatusaliti. Kama mtu hajaipokea kweli, lazima atakuwa msaliti. Ndugu na wazazi na jamaa na marafiki watawasaliti watu wa kweli wa Mungu. Tumaini lao pekee liko katika rehema ya Mungu. Tumaini lao ni lipi? Je, wanapanga zozote kama Petro alivyokuwa nazo huko Getsemani? Hapana, hakuna panga. Kumtumaini Mungu tu. Je, Yesu alikuwa na upanga wowote ambao angeweza kuutumia huko Getsemani? Kwa nini hujui? Ningeweza kumwita Baba yangu naye angenitumia majeshi 12 ya malaika. Lo, alikuwa na upanga. Je, aliutumia? Alimwambia Baba yake Alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki, na ndivyo anatuomba tufanye. Alipotukanwa hakutukana kabisa. Sawa kama Yoshua alivyokuwa akiomba mbele ya malaika, vivyo hivyo kanisa la masalio au mabaki, kwa moyo uliovunjika na imani ya dhati, watatambua masharti hayo, na hivyo ndivyo watakavyohisi kuhusu hilo. Wataomba msamaha na ukombozi kupitia Yesu mtetezi wao. Wanajua kabisa dhambi ya maisha yao, wanaona udhaifu wao na kutostahili kwao, na kadiri wanapojiona hivyo, wako tayari kukata tamaa. Sitapata kushindwa, Bwana Tula. Sitapata kushinda, sitapata kushinda, Bwana Tula, sitapata kushinda. Nimesikia hilo mara 100 katika miaka 30 iliyopita. Kwa kweli sitashinda kamwe. Siwezi kushinda. Hiyo ni ishara kwamba uko katika kundi sahihi, sivyo? Je, sivyo inavyosema kuhusu watu hawa? Hivyo ndivyo watakavyohisi. Kwa hivyo uko katika kundi sahihi. Nimesikia watu wengine ambao hawasemi hivyo, wana uhakika kabisa kwamba wao ni watu wa Bwana na siku moja Bwana atakuja na kuwachukua nyumbani. Labda yuko na labda hayupo. Lakini watu wanaopita mpaka kubadilishwa, hivi ndivyo watakavyohisi. Hiyo itakuwa moja ya ishara kwamba utawajua masalio. Mjaribu anasimama kuwashtaki kama alivyosimama kumpinga Yoshua. Anasonda mavazi yao machafu, tabia zao zenye kasoro, anawasilisha udhaifu na upumbavu wao, dhambi zao za kutoshukuru. Je, kuna yeyote kati yenu aliyehisi kutokuwa na shukrani kwa Mungu, hata uasi mara kwa mara? Kutofanana kwao na Kristo ambako kumemvunjia heshima mkombozi wao. Je, umewahi kuhisi hivyo? Uko katika kundi sahihi? Ni nani anayefanya hivi? Ni nani anayekufanya uhisi hivyo? Ni Shetani. Anajaribu kuitisha nafsi kwa wazo kwamba kesi yake haina tumaini na hawezi kamwe kufanikiwa, kwamba doa la uchafu wake halitaoshwa kamwe. Mimi ni mwovu sana, siwezi kujisafisha, hakuna tumaini. Anatarajia kuharibu nini yao? Imani yao. Yaani unapoanguka hapo ndipo ubovu mahali anaposhikia. Ndiyo, sio kwamba anatumaini kuharibu kutokuwa na dhambi kwao au dhambi yao au kitu kama hicho. Hapana, ni imani yao. Ni nini basi ufunguo wa kufanikiwa? Imani. Imani katika nini? Katika ahadi yake kwamba atafanya hivyo. Imani katika ahadi ya kubadilisha mavazi yako. Je, unabadilisha mavazi yako? Unafanya nini? Unaamua kusalimisha mapenzi yako kwake. Na hiyo ina maana gani? Mungu anaposema fanya hivi, anasema shika amri zangu. Hujisikii kama kushika amri zake. Kusalimisha mapenzi yako kwake kuna maanisha kushika amri zake. Hiyo ndiyo maana yake. Unasalimisha mapenzi yako kwa mapenzi ya Mungu kwa kushika amri zake. Hiyo ndiyo aliyokuomba ufanye. Lakini ikiwa si kwa upendo, bado hujazishika, bado unazishikilia, lakini si utii. Kuna kushika amri kwa kulazimisha. Unachotakiwa ni kwamba kitu kitoke ndani. Mapenzi ya Bwana ndiyo yawe mapenzi yako. Hata hivyo, hiyo ndiyo njia bora unaweza kufanya hadi abadilishe moyo. Huwezi kubadilisha moyo wako, yeye inabidi afanye. Huoni hilo? Hii ndiyo tofauti kati ya Agano la Kale na Agano Jipya, ndugu. Katika Agano la Kale walisema tutafanya, na walifanya kadiri walivyoweza, Na naweza kufikiria baadhi yao waliweza kuishi kwa miezi michache bila kulazimika kuleta mmoja wa wanyama hao, kwa sababu hawakupenda kuua wanyama hao, hasa wakati alikuwa bora zaidi kati ya kundi. Yaani tutafanya anashindwa, anachukua kondoo kake kazuri anapeleka. Kwa hiyo anasema, mbona zizi langu litaisha, nipunguze kutenda dhambi. Kwa hivyo wangefanya hivyo, unaelewa? Lakini Bwana ilibidi awafundishe kwamba hapakuwa na njia ambayo wangeweza kufanya hivyo. Mwanadamu hawezi kushika sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ni nini? Kushika amri 10. Je, hiyo ndiyo sheria? Hapana. Sheria ni nini? Kushika sheria ya kujikana nafsi. Nasikia, sheria ni kushika sheria ya kujikana nafsi, yani self denouncing love, upendo wa kujikana nafsi, wengine kwanza, mimi nafuata. Na huwezi kuufanya moyo wako upende kwa kuamua kwamba utafanya hivyo. Hapana. Upendo ni kitu kinachokuja kwa hiari. Nami naweza kukuonesha kutoka kwenye Biblia kwamba upendo wa Mungu ni zawadi kwako na huja kupitia wakala wa Roho Mtakatifu. Na lazima uombe hilo, naye atakupa. Kwa hivyo unazishika amri, lakini huzishiki hadi moyo ubadilike, ndipo zinakubalika. Ndiyo maana haki yako ambayo ni kushika amri zako ni kama nguo chafu machoni pake. Haikubaliki, haitafanikiwa, kwa sababu unafanya tu kwa hisia ya wajibu, kwa sababu ya ulazima, kwa sababu unataka kupata thawabu kwa kufanya hivyo. Huo ni ubinafsi na ni kinyume kabisa na sheria ya Mungu. Nasikia hapo jamani? Unaweza ukahubiri ukaendesha mikutano mingi, lakini we bado unaenda motoni, maana sheria ya Mungu ya upendo haitawali ndani yako. Unafanya hivyo ili uonekane. Na kwenye mikutano ya General Conference unaenda kifua mbele kwamba nimeongoa watu 1000, lakini ni katika ubinafsi. Tuangalie Christ's Object Lessons ukurasa wa 97 aya ya 3, ambapo anasema mtu anayejaribu kushika amri za Mungu kwa hisia ya wajibu kwa sababu tu anahitajika kufanya hivyo, hataingia kamwe katika furaha ya utii. Unaweza kuona kwa urahisi kwa nini hangeingia katika furaha ya utii ikiwa anazishika kwa sababu analazimika kuzishika na hataki kweli. Hatafurahia hilo. Sawa, hatii. Hiyo ndiyo kauli inayofuata. Lakini angalia, mahitaji ya Mungu yanapohesabiwa kuwa mzigo kwa sababu yanapita mwelekeo wa kibinadamu, tunaweza kujua kwamba maisha si maisha ya Kikristo. Tunaita legalism, ufarisayo. Yaani matakwa ya Mungu unayafanya, lakini si kwa upendo wa kutoka moyoni. Sawa, sawa. Unaona, nimesoma kauli kama hii na hiyo inanisumbua. Na kisha mahali pengine unasoma kwamba kila siku katika maisha ya Mtume Paulo ilibidi apigane dhidi ya mwelekeo au inclination. Kwa hivyo matakwa ya Mungu yalikinzana na mwelekeo katika maisha yake. Yaani mwili, roho inataka lakini mwili ni mdhaifu. Je, huoni kwamba tunashiriki katika mapambano baina ya mema na mabaya hadi tutakapofikia ukamilifu wa kimo cha Kristo? Hatutaweza kamwe kushika sheria ya Mungu bila hiyo kukinzana na mwelekeo wetu. Lakini ni jambo la kulinganisha unapoendelea kumuonesha Mungu kwamba utashika amri zake hata kama ni kuzimu au maji mengi. Yeye anafanya nini? Hubadilisha moyo. Anaanza kutuma roho huyo, na nini kinatokea? Mambo ambayo ulikuwa unafikiria. Hili ni badiliko la moyo. Huu ni uzoefu wa kuzaliwa upya. Haufanyiki mara moja. Uzoefu wa kuzaliwa upya kwa maana yake kamili Haujakamilika hadi ufikie ukamilifu wa kimo cha Kristo. Unaweza ukajitahidi umefikia 75%, lakini kimo cha Kristo kama umeshindwa kukifikia na unakufa, atajaziliza. Umekuwa uzoefu halisi wa kuzaliwa upya kama jambo la papo hapo, kwa kusema ni sehemu ndogo tu ya maendeleo yote ya ukuaji wa Mkristo. Jambo ambalo siwezi kuelewa, inaonekana kama linapendekeza ingia katika ushikaji sheria hadi iwe jambo la upendo, na ningefikiri kwamba unapaswa kupata maono ya upendo kwanza, na kisha kutakuwa na mwitikio wa asili wa kutaka kushika amri. Lakini jinsi ninavyoona hivi sasa, jinsi ninavyopata ni kuingia katika kitendo cha utii, ingawa inakwenda kinyume na nafsi yako. Fanya hivyo hata hivyo. Yaani kuingia kwenye kitendo cha utii, usidhani kwamba ni rahisi. Ni kazi nini? Ni kazi ngumu. Nasikia jamani? Acha nijibu tatizo hili hapa. Unawatendeaje watoto? Unasema tazama, lazima upende kufanya hivi, lazima upende kuosha sahani hizi, la sivyo utakiona. Je, ndivyo unavyofikiria? Unaosha sahani hizo, la sivyo adhabu. Yes, unaona mtoto mdogo, usipoosha sahani utakiona. Sasa anatii kwa sababu ya hofu, na Mungu hataki tutii kwa sababu ya hofu, na ndiyo maana tunakuwa kufikia kimo kamili cha Kikristo. Na hivyo ndivyo Bwana alivyofanya huko nyuma na Israeli ya kale. Unatii amri zangu, la sivyo adhabu. Je, sivyo alivyofanya? Ndiyo, alitakiwa kufanya hivyo, sivyo? Naam, bado wangeweza. Ndiyo, walikuwa na chaguo na watoto wako pia. Wao huosha vyombo au la, ni adhabu. Kama hawaoshi vyombo, basi fimbo inakuja. Na walipomkataa Bwana, na alikuwa mvumilivu na upole kwao kwa muda mrefu, tusipotoshwe hivi. Lakini hatimaye Mungu alifanya nini walipoendelea? Alipunguza kasi ya ukuaji. Kwa nini? Kwa sababu aliwapenda na alitaka wakue na kuwa wahusika ambao angeweza kuwaweka katika ufalme wake na kutoa uzima wa milele. Ndiyo maana. Lakini sikiliza sasa, unasema tunahitaji kuanza na upendo, na hiyo ni kweli. Ana kauli kuhusu hiyo. Tunahitaji kuanza na moyo. Lakini huwezi kuanza na moyo kwa sababu huwezi kujifanya upende haradali ikiwa huipendi. Unachoweza kufanya ni kujilazimisha kuila licha ya ukweli kwamba huipendi. Lakini unaweza kufanya hivyo, nimefanya hivyo, lakini siendelei na haradali kwa sababu haradali si nzuri kwangu. Hata hivyo nasijali kujenga hamu ya haradali. Lakini sikupenda shairi zilizoviringishwa mara moja, na tulikuwa katika hali ngumu ambapo mama alikuwa hospitalini. Hakukuwa na baba na wavulana watatu, na hakukuwa na pesa, na ilibidi tule, na shairi ilikuwa kitu cha bei rahisi zaidi ambacho ungeweza kununua. Kwa hivyo tulinunua shairi na mimi ndiye nilikuwa mpishi, na nilichukia shairi na karibu iliongezeka kila wakati nilipoweka kijiko. Unachukua chakula unakiweka mdomoni yaani kinashinda kupita. Na nikajiambia, nasikia, nitakula shairi ikiwa inaniua, kwa sababu nisipoila nitakufa hata hivyo. Na nilipika shairi tofauti kidogo na ile ambayo mama alikuwa akiipika. Nilidhani ningeweza kuboresha mambo. Nilikula shairi bila kujali nilihisije kuihusu. Ilinibidi nianze na uamuzi wangu, sio kwa moyo wangu. Kama ningeanza na moyo wangu, nisingekula vitu hivyo. Unajua kilichotokea baada ya muda? Ninapenda shairi leo. Ninapenda uji wa shairi na biskuti za shairi na kila kitu cha shairi. Dada White alikuwa na uzoefu kama huo na mkate wa ngano mzima.
Vema, sasa huwezi kuanza na upendo isipokuwa kama Mungu anavyokupa, na uko sahihi hadi hatua fulani. Ngoja nikuoneshe ni nini kinachoanza mchakato wa toba hapo awali, wewe au Mungu? Mungu ndiye anayeanza. Anafanyaje hivyo? Kwa njia ya Roho. Na bila Roho hata hiyo toba huwezi kuifikia, wala huwezi kuiwaza. Anakupa kumwagwa kamili kwa Roho mara moja. Hapana, yeye hukupa maji kidogo na kuanza kukuvuta. Yani hawezi kumwaga Roho kwa yani tele kiwango kikubwa, anaanza na kidogo kidogo mpaka anakuvuta. Kisha lazima ufanye uamuzi wa kujibu. Haijalishi unajisikiaje kuihusu. Una mwelekeo mdogo, lakini mambo yote ya ulimwengu yanakuvuta upande mwingine. Je, unaenda kinyume na nafaka? Je, hamu yake inakata nafaka? Ndiyo, inafanya, lakini unafanya uamuzi gani? Nenda ulimwenguni au uende kwa Mungu? Naam, hilo ni juu yako. Lakini ukimwendea Mungu, nini kitatokea? Roho zaidi kidogo, roho zaidi kidogo, huoni inajenga. Na unapokuwa anaweza kukupa zaidi, yani anaanza na kidogo, unapokuwa anaongeza, anaongeza. Watoto wako wanapokuwa, unaweza kuwapa majukumu zaidi, nguvu zaidi, bunduki kubwa zaidi, au chochote kile. Je, hatuwezi kumwomba Mungu tunapokuwa na moyo usiozaliwa upya katika eneo fulani, tukisema, tazama Bwana, nitatii kwa sababu najua ninafanya jambo baya, ingawa nahisi kufanya jambo lingine, na kumwomba abadilishe mioyo yetu, na atafanya hivyo ikiwa tuna nia ya dhati kuhusu hilo. Tunaposhiriki katika utii, je, yeye hatupatii Roho wake kubadilisha moyo huo na kutuwezesha? Ndiyo, yeye hufanya hivyo. Na kuna nyakati ambapo yeye hufanya katika ulimwengu wa kiroho kile ambacho wakati mwingine hufanya katika ulimwengu wa kimwili. Kuna nguvu katika Injili ya kushinda kila mwelekeo wa kurithi na uliokuzwa wa kutenda dhambi. Lakini yeye hahakikishi kwamba itatokea mara moja. Unaelewa? Yaani eti kufumba na kufumba leo tu ukue kiroho ufikie kiwango cha juu. Hapana. Lazima ukue kama mtoto mdogo. Anaweza kufanya hivyo, lakini yeye hafanyi hivyo kila wakati. Sasa baadhi yenu mnajua kwa nini yeye hafanyi hivyo. Waambieni hawa watu ambao hawajasikia hapo awali, ili kuwawezesha kujenga tabia. Tabia hujengwa kwa kufanya uamuzi dhidi ya upinzani wa mwili. Unapoamua kutii sheria ya Mungu kinyume na hisia zako, unajenga misuli ya nguvu yako ya utashi, kama vile mimi ninavyojenga misuli kwenye mkono huu tulipokuwa watoto. Tulikuwa tukifanya hivyo, na unaifanya kwa nguvu uwezavyo kuivuta, kisha unapumzika kabisa, kisha unaijaribu tena, kisha unapumzika kabisa, labda mara 10 siku ya kwanza, na hivyo tu. Kisha unasubiri kwa saa 24 nzima kabla ya kuifanya tena, kisha unaijaribu tena, na hivi karibuni unaweza kuvuta mara 20. Kisha hivi karibuni utalazima kuweka kamba ya ziada ya kuvutika kwenye kitu hicho. Unaona, unajenga misuli kwa kuisukuma. Hivi ndivyo unavyojenga nguvu ya utashi. Na kwa kujenga nguvu ya utashi unapandikiza tabia. Unajenga tabia imara ambayo itakuwezesha kusimama imara wakati upinzani mkubwa unapotokea. Mungu anaweza kukutegemea, hutapata kuyumba. Una tabia. Sasa hiyo ni kazi yako katika wakati wa majaribio. Yaani unapojenga, baadaye Mungu anaweza kuwa na imani kwamba huyu atasimama. Na Mungu kwa rehema zake anakuruhusu kukabiliana na upinzani huo ili akuruhusu kujenga tabia hiyo. Kwa hivyo unapomwomba Bwana, Bwana siwezi kuvumilia, anasema sawa, sitakuruhusu upigwe kupita Kiasi unachoweza kuvumilia. Kama huwezi kufanya hivyo, mimi siko sawa. Lakini nini kitakupata? Unaweka misuli yako dhaifu, unaweka tabia yako dhaifu ambayo itapunguza uwezekano wako mbinguni. Kwa hiyo la shati huo udhaifu uzidi kushinda kushinda mpaka umetengeneza misuli ya nguvu, na hapo ndipo mbingu zitakuwa na wewe, na tabia yako haitabadilika hata kidogo. Unachojifanya kuhusu mwenyewe, nina nukuu, kwa wakati wa majaribio utabaki milele yote. Yaani unayoyafanya sasa hivi milele yote utabaki hivyo hivyo. Sasa sijui kama nimejibu ya kutosha au la, lakini ngoja ichemke kwa muda kabla hatujaichambua tena. Ningeweza kukupa marejeleo mawili kuhusu hili pia, lakini sina akilini mwangu hivi sasa. Katika sehemu nyingine kaka anasema hatutathamini nguvu ya mapenzi ambayo Mungu ametupa. Mungu ametupa nguvu na nguvu ya kufanya mengi zaidi ya tunayofikiri tunaweza kufanya, lakini ni nguvu zake, nguvu zake alizotupa, ni lazima tukubali hilo. Pamoja na hayo, ingawa katika Steps to Christ, katika kushinda dhambi inayokuja bila nguvu ambazo Mungu anatupa, lakini anakupa kipimo cha kuanzia na haitoi kipimo sawa kwa kila mtu. Hatoi, mnasikia? Na hatoi kipimo sawa kwa kila mtu. Yeye ndiye anayeangalia moyo. Mwingine anampa vingi, mwingine kidogo. Kama talanta, baadhi hupewa 10, wengine 5 na wengine 2. Baadhi ya watu wana nguvu kubwa ya kuanzia. Wao ni wakubwa tu linapokuja suala la nguvu ya utashi. Nguvu ya utashi iko katika kujisalimisha kwa utashi, ambayo imeonyeshwa katika Steps to Christ pia. Anasema kwamba kila kitu kinategemea sisi kuelewa hatua hii ya kujisalimisha kwa utashi. Yeye ni mahususi zaidi kuliko hayo. Anasema kwamba wakati utashi wako umepangwa na mapenzi ya Kristo, na hiyo inamaanisha unapoamua kufanya kile anachokuomba ufanye, ndivyo hiyo inamaanisha. Kwa hivyo unapoamua kufanya kile Mungu anachokuomba ufanye, bila kujali jinsi unavyohisi, utashi wako unalingana na mapenzi ya Kristo. Kisha unapata nguvu isiyo na kikomo. Ukweli kwamba nimempenda mke wangu kutaka kwenda kumnunulia waridi hakupingani na utashi wangu. Sawa, hiyo ndiyo kanuni ninayofanya kazi. Nasikia, hiyo ndiyo kanuni ninayofanyia kazi. Kwa hivyo si kitu kinachonipinga kwa sababu asili yangu imebadilika na kumpenda zaidi. Na hicho ndicho Mungu anataka kurejesha kwa watu wake kuhusiana na sheria yake kamili. Nami naweza kukusomea. Hicho ndicho atakachorejesha, lakini lazima upitie mchakato huo. Lazima ubadilishwe na lazima usalimishe mapenzi yako kwa mapenzi yake, ambayo inamaanisha kufanya mapenzi yake. Naam, tunafanya nini na kauli ambapo anasema kwa kutazama tunabadilishwa, by beholding we are changed. Hapo ndipo mabadiliko yanapoingia. Ni upendo wa Kristo uliofunuliwa kwako unaosababisha mabadiliko. Yaani kwa kumtazama tunabadilishwa. Tunafikiri katika suala la yeye kutupa nguvu hii kwa njia ya kimiujiza, pia ni ya kisayansi. Ni nini kilichokufanya ufanye mambo hayo kwa ajili ya mke wako? Je, ulifanya hivyo kabla hujamjua? Hapana kabisa. Ilibidi umjue kabla hujampenda. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kumjua yeye ni kumpenda. Ndiyo maana ujuzi wa Mungu ni muhimu sana. Kwa hivyo si kitu kinachonivutia kwa sababu asili yangu imebadilika na kumpenda zaidi. Yaani, ili umpende Mungu lazima umjue yeye ni nani, ujue kafara yake, upendo wake.
Unapomjua Mungu kweli ni mtu wa aina gani, unampenda bila kikomo, kwa sababu utaona upendo wake. Anasema upendo huzaa upendo. Yote yako hapo kwa ufupi, ni ya kisayansi iwezekanavyo, hatua moja baada ya nyingine. Ni jambo la ajabu ambalo Mungu amefanya. Vema, ngoja nimalize hili. Nina kurasa zingine mbili na lazima nimalize. Tunakuja kwenye sehemu muhimu zaidi. Anatumaini kuharibu imani yao kwamba watakubali majaribu yake, wageuke kutoka kwenye utii wao kwa Mungu. Watafanya nini? Wageuke kutoka kwenye utii wao kwa Mungu na kupokea alama ya mnyama. Huyo ni shetani ndiye anafanya hivyo. Hilo ndio shetani anataka. Usifanye, usifanye. Shetani anahimiza mbele za Mungu mashtaka yake dhidi yao, akitangaza kwamba kwa dhambi zao wamepoteza ulinzi wa kimungu. Anasema, Bwana, huwezi kuwalinda watu hao. Angalia wanachofanya, wao ni wangu, na kudai haki ya kuangamiza kama wahalifu. Anawatangaza kama vile anavyostahili kutengwa na neema ya Mungu. Anasema, Bwana, huwezi kuwachukua watu hao tena kuliko unavyoweza kunichukua mimi. Usipoweza kunichukua mimi, huwezi kumchukua Paulo Tula. Yeye ni mbaya kama mimi. Yaani unaona Paulo Tula mbaya kabisa, alifanya, yani kazi yake ni kusonda dhambi. Hayo ndiyo mashtaka ya mashetani. Bwana anafanya nini? Je, hawa anasema ni watu watakaochukua nafasi yangu mbinguni na mahali pa malaika walioungana nami? Huyo ni shetani. Hawa ndio wataenda kuchukua mahali nilipotoka. Asema, nilitoa kauli mara moja kwamba waliookolewa katika kizazi cha mwisho watachukua nafasi ya shetani, yaani shetani Lucifer na malaika walioanguka. Yaani nisikilizeni kwa makini, katika hawa watu 144,000 watakaokombolewa lazima awemo atakayechukua nafasi ya Lucifer. Lazima wawemo wale watakaochukua nafasi za wale malaika waliokuwa karibu na Lucifer. Asema, na mtu fulani alinipinga kuhusu hilo, napoambia kwamba hawa kuna atakayechukua nafasi ya Lucifer, kuna atakayechukua nafasi, hamna, haiwezekani. Lakini ndivyo maandiko yanavyotuambia kwamba tutalisi, tutakalia viti vya nini? Vya malaika walioasi. Hivyo hiyo ndivyo inasema. Wakati wanadai kutii sheria ya Mungu, je, wameshika maagizo yake? Je, hawajajipenda wenyewe kuliko Mungu? Jichunguze. Je, hawajaweka maslahi yao wenyewe juu ya utumishi wake? Jichunguze mwenyewe. Je, hawajapenda mambo ya dunia? Sivyo? Sasa kwa uaminifu, sivyo? Tazama dhambi zilizowaathiri maisha yao. Tazama ubinafsi wao, uovu wao, chuki yao kwa kila mmoja. Na hivyo ndivyo shetani anavishikilia. Anasema watu wa Mungu wamekuwa na makosa mengi sana. Shetani ana maarifa sahihi ya dhambi ambazo amewajaribu kuzitenda na anaziwasilisha katika mwanga uliopitiliza. Naona ana mfumo wa kurekodi na anajua haswa kile ambacho amekujaribu kufanya na anajua haswa kile ulichofanya. Na kwa hivyo anatangaza, je, Mungu atanifukuza mimi na malaika zangu kutoka mbele yake? Na bado awalipe wale ambao wamekuwa na hatia ya dhambi zile zile. Hoja nzuri sana, sivyo? Huwezi kufanya hivi, e Bwana, kwa haki. Kiti chako cha enzi kitasimama katika haki na hukumu. Haki inataka hukumu hiyo itolewe dhidi yao. Huyo ni Ibilisi. Sasa tazama. Lakini wakati ambapo wafuasi wa Kristo wametenda dhambi, hawajajitoa wenyewe kwa udhibiti wa uovu. Unaona, wameteleza, wameanguka, lakini hawajajitoa wenyewe kwa uovu. Sio muundo wao wa jumla, wanataka haki.
Wameweka mbali dhambi zao na wamemtafuta Bwana kwa unyenyekevu na toba, na mtetezi wa Mungu anawaombea. Yeye ambaye amenyanyaswa zaidi na ukosefu wao wa shukrani, anayejua dhambi zao na pia toba yao, anatangaza, Bwana na kukemee e Shetani, nilitoa uhai wangu kwa ajili ya roho hizi, zimechorwa kwenye vitanga vya mikono yangu. Na ikiwa zimechorwa kwenye vitanga vya mikono yangu, je, unaweza kuondoa vitanga hivyo vilivyoko kwenye viganja vya mikono yako? Hapana. Yaani kukata huu mkono sio rahisi. Sasa Kristo anasema, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Maana yake kama amekuchora huwezi kutoweka. Sema hapana. Na Yesu akasema hakuna anayeweza kukutoa mkononi mwake. Hivyo ndivyo anavyosema. Anasema Baba yangu ni mkuu kuliko mimi, na hakuna anayeweza kukutoa mkononi mwa Baba yangu. Basi unawezaje kupotea kwa uamuzi wako mwenyewe tu? Unaweza kuondoka, lakini mradi tu unakaa kwenye viganja hivyo utafaulu. Kadri unavyokaa katika vitanga vya mikono ya Mungu, viganja vyake, utafaulu. Mashambulizi ya shetani ni makali, udanganyifu wake ni wa kutisha. Sasa ninataka kuonesha kwamba hapa kuna maelezo ya sikukuu na ya kutisha ya Bwana iliyotajwa na Yoeli kama inavyotokea kabla ya kufungwa kwa rehema katika maisha ya watu wa Mungu. Siku hiyo kuu na ya kutisha inaendelea baada ya kufungwa kwa rehema na inakuja juu ya waovu. Lakini siku kuu na ya kutisha ya Bwana inakuja kwanza juu ya watu wake. Kwa nini? Kuwajaribu na kuwatakasa, kuwatenganisha walio wengi. Ndiyo, huo ndio mpepeto. Mashambulizi ya shetani ni makali, udanganyifu wake ni wa kutisha. Ndivyo hasa Yoeli alivyosema. Lakini jicho la Bwana liko juu ya watu wake. Mateso yao ni makubwa, miali ya tanuru inaonekana kuwateketeza, lakini Yesu atawaleta kama dhahabu iliyojaribiwa motoni. Hilo ndilo rejeleo lako la Laodikia tena. Ulimwengu wao lazima uondolewe ili mfano wa Kristo uweze kuakisiwa kikamilifu. Je, watapata muonekano kamili wa mfano wa Kristo? Ndiyo Bwana. Kutokuamini lazima kushindwa. Imani, tumaini na nini? Soma tena. Unajua uvumilivu ni nini? Naam. Ni bora uanze kutafuta. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa kuna wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na huwa tuna nukuu mbili za mwisho na kuacha ya kwanza, sivyo? Tunasema hawa hapa ndio wanaoshika amri za Mungu. Hawa hapa ndio walio na imani ya Yesu. Hivi ndivyo tunavyosema. Tunasahau ya kwanza. Sawa. Watu wa Mungu wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika katika nchi. Sasa hiyo inarejelea nini? Ezekieli sura ya 9. Na hiyo ni nini? Pepeto na kuwekwa muhuri, vyote viwili. Ninadhani tutashughulikia hilo kwa wazi zaidi wakati ujao. Nimepitia baadhi ya hayo hapo awali, lakini sijawahi kufanya kazi kamili. Na ninadhani naweza kufanya hivyo wakati mwingine. Kuna sura nzima katika roho ya unabii inayoshughulikia hilo. Kwa machozi wanawaonya waovu kuhusu hatari yao ya kukanyaga sheria ya Mungu. Wanahisije kuhusu kuwaonya waovu? Kwa undani sana, sivyo? Kwa machozi na kwa huzuni isiyoelezeka wanajinyenyekeza mbele za Bwana kwa sababu ya makosa yao wenyewe. Je, umefikia mahali hapo tayari? Je, umejinyenyekeza kwa huzuni isiyoelezeka? Naam, hilo bado linakuja wakati huo.
Waovu hudhihaki huzuni yao, hudhihaki maombi yao mazito, na hudhihaki kile wanachokiita udhaifu wao. Waangalie watu hawa wapumbavu na dhaifu, wakilia mioyoni mwao kwa Bwana awasaidie. Upuuzi kama huo! Lakini uchungu na fedheha ya watu wa Mungu ni ushahidi usiopindika kwamba wanapata tena nini? Nguvu na utukufu wa tabia uliopotea kutokana na dhambi. Hapa kuna urejesho wa sura ya Mungu ikitokea na nguvu waliopoteza. Wakati Adamu alipotenda dhambi, hawakuweza kushinda dhambi. Sasa wanaipata tena, na ni ishara gani kwamba wanaipata tena? Uchungu na fedheha yao na huzuni isiyoelezeka kwa dhambi zao. Hiyo ni ishara kwamba unamkaribia Yesu vizuri. Ni kwa sababu wanamkaribia Kristo zaidi, na macho yao yameelekezwa kwenye usafi wake mkamilifu. Wanaangalia nini? Usafi wake mkamilifu, kwamba wanatambua waziwazi ongezeko kubwa la dhambi. Unaona, ni tofauti, moja ni nyeusi na nyingine ni nyeupe. Majuto yao na kujidhalilisha kwao vinakubalika zaidi machoni pa Mungu kuliko roho ya kujitosheleza na ya kiburi ya wale wasioona sababu ya kuomboleza, wanaodharau unyenyekevu wa Kristo na wanaodai ukamilifu huku wakivunja sheria ya Mungu. Kuna watu wanaodai ukamilifu kupitia haki iliyohesabiwa na wanasema hatuhitaji kushika sheria tena, imekwisha. Nami nimesema jambo lile lile na bado ninasema, waamini hilo? Unataka kuitunza. Mungu atakufanya utake kuitunza. Sio lazima kuitunza. Ikiwa lazima uitunze, bado uko chini katika hatua hiyo ya msingi. Bado unazunguka zunguka kwa maslahi yako mwenyewe. Huoni? Naam, ni kweli na si kweli. Ni mojawapo ya mafumbo haya. Nilipoteza nafasi yangu tena. Wanaodai ukamilifu huku wakivunja sheria takatifu ya Mungu. Anazungumza hapa. Ninawafikiria Wakristo wa kawaida wanaomwamini Bwana Yesu Kristo. Wanazungumza kuhusu Yesu, wanakuja kwa Yesu, wanakuja kwa Kristo, na wana falsafa isiyoeleweka kuihusu, na kwa namna fulani umeokolewa, lakini sheria haingii ndani yake hata kidogo. Mpaka hapo, je, tunapaswa kuanza kwa misingi hii ya kisheria? Je, unatambua kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato kuanzia mwaka 1844 hadi 1888 lilikuwa la kisheria au legalism hadi kufikia hatua ambayo Dada White anasema tulihubiri sheria hadi ikawa kavu kama vilima vya Gilboa. Je, alifurahishwa nayo? Je, alifurahishwa nayo? Hapana, bila shaka sivyo. Kwa hiyo lazima tuwe kwenye hatua mbaya ikiwa tunaanza kwa sheria. Oh, hapana. Lakini walikuwa au sivyo? Ujumbe wa haki isiyohesabiwa kama tunavyoijua leo kama njia ya kufikia lengo haukueleweka. Kwa sehemu unachunguza vitabu hivyo vya zamani na sijapata. Unaweza kupata mtu ambaye alikuwa nayo karibu sana, lakini kama kanisa haikueleweka. Na hata leo kama kanisa nina shaka kuhusu jinsi inavyoeleweka vizuri. Ni ya kutiliwa shaka kidogo. Vyovyote vile, hiyo hakika ni sehemu ya ujumbe ambao utaeleweka kwa watakatifu 144,000. Bila shaka kuhusu hilo, kwa sababu hutapata kufikia ukamilifu hadi utakapoielewa. Sawa, upole na unyenyekevu wa moyo ni masharti kwa ajili ya nguvu na ushindi. Taji ya utukufu inawangoja wale wanaoinama chini ya msalaba. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Sasa tunakuja kwenye sehemu muhimu zaidi. Tuko karibu kumaliza.
Waaminifu wanaoomba kama ilivyokuwa wamefungiwa ndani na Mungu. Wao wenyewe hawajui jinsi walivyolindwa salama, hawatambui. Wakichochewa na shetani, watawala wa ulimwengu huu wanatafuta kuangamiza, lakini kama macho yao yangefunguliwa, kama macho ya mtumishi wa Elisha huko Dothani, wangewaona malaika wa Mungu wakiwazunguka kwa mwangaza na utukufu wao, wakiyazuia majeshi ya giza. Lakini watu hawa hawaoni. Sasa sikiliza, wakati watu wa Mungu wanapotaabisha nafsi zao mbele zake, wakiomba usafi wa moyo, amri inatolewa: waondoleeni mavazi machafu. Na maneno ya kutia moyo yanasema, tazama, nimeondoa uovu wako kwako, nami nitakuvika mavazi ya thamani. Vazi lisilo na doa la haki ya Kristo linawekwa juu ya watoto wa Mungu waliojaribiwa, waliopimwa, lakini waaminifu. Masalia waliodharauliwa wamevikwa mavazi ya utukufu, wasichafuliwe tena na ufisadi wa ulimwengu. Majina yao yamehifadhiwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Nini kimetokea? Hukumu yao imethibitishwa. Majina yao yamehifadhiwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, wakiwa wameandikwa miongoni mwa waaminifu wa enzi zote. Wamepinga hila za mdanganyifu, walielea humo ndani, walikuwa na upinzani wa kukabiliana nao. Hawajageuzwa kutoka katika uaminifu wao kwa ngurumo za joka. Sasa wako salama milele kutokana na mbinu za mjaribu. Wako salama kwa muda gani? Kutokana na mbinu za mjaribu. Je, shetani anatawala mioyoni mwao? Hapana, hafanyi hivyo. Sasa unaona kwamba mlango umefunguliwa kwa ukamilifu wa roho na tabia. Unaona hilo? Mungu sasa amewakubali milele, wako salama milele, hawatakataliwa kamwe. Hapana, hata kama watafanya dhambi. Na Kristo bado yuko patakatifu kama mpatanishi na kuhani mkuu, tayari kuingilia kati ikiwa anahitajika. Lakini anatoka nje. Kwa nini? Ili kuthibitisha kwa ulimwengu kwamba mpango umefanya kazi. Kama asingetoka nje, shetani angesema hakika bado wamekufikisha hapo. Kwa hiyo anatoka nje, anasema sawa, kama vile vizuizi, unajua, wanamweka mtoto huyo mdogo juu sana kwenye kilele pale, unaona, na hakuna vizuizi karibu, vizuizi vinatoweka. Na vipi akianguka? Vipi akianguka? Unaona onesho. Lakini Kristo atakuwepo siku zote, siku zote. Na ukitenda dhambi tena, yeye ndiye anayeondoa pengo. Na hiyo ni dhamana ya milele kwamba utii wako kwa Mungu na kutokuwa na dhambi kwako kunategemea kutokuwa na ubinafsi. Je, niliweka hilo wazi? Tazama, kama uzima wako wa milele ulitegemea utii wako mkamilifu wa amri, ungewezaje kuthibitisha kwamba nia yako haikuwa na ubinafsi? Hungeweza kufanya hivyo. Mungu alilazimika kukuondolea sharti la utii wako mkamilifu wa amri kwa ajili ya uzima wako wa milele. Ilibidi aiondoe, kwa sababu kama asingeiondoa hangeweza kuthibitisha kwamba ulikuwa ukiishika sheria kikamilifu, ambayo ni kujikana kwa kumpenda yeye, si kwa maslahi yako binafsi. Lakini aliondoa na anasema, sasa tazama, ninakupa uzima wa milele, ninakutangaza kuwa mwenye haki milele na milele na milele. Sasa kama unanipenda, je, tafadhali usingekuwa shahidi wangu katika kesi yangu na kumthibitisha shetani kuwa mwongo? Na unaweza kusema nini kama malipo kwa hilo? Unaweza kusema nini ikiwa una upendo wa Mungu moyoni mwako? Kuna jibu moja tu, moja tu: sitakukatisha tamaa kamwe. Ufalme wa Mungu unategemea upendo wa kujikana sehemu nzima. Huo ni ufalme wa Mungu, na inafurahi kwamba uko hivyo, la sivyo nisingependa kwenda huko. Mungu aliponiweka wazi, nilisema sawa Bwana, ndivyo ilivyo, mimi ni wako, sijali kinachotokea.
Sijali mtu yeyote ataniita nani au ataniambia nini au atanifanya nini. Nitaendelea nawe mradi tu niko katika akili yangu timamu. Na nikipatwa na wazimu au ukiruhusu jambo nipate ambalo siwezi kutumia uamuzi wangu, utanichukua hata hivyo. Nina ujasiri wa kutosha kuamini hilo, kwa sababu unajua nilichotaka kufanya. Je, hilo linasikika kuwa la busara? Na vipi kuhusu wewe? Unajisikiaje kuhusu hilo? Je, uko tayari kwenda na Mungu kupitia jaribu hili linalowajia watu wa Mungu haraka sana sasa? Litatokea duniani kama mshangao mkubwa. Litakuja usiku kucha. Ghafla utaingia ndani yake. Ninakuambia nini juu au chini? Na Mungu alisema hatalituma siku hiyo kwa watu wake kabla hajawapa onyo. Anasema hivyo kwenye mstari wa mwisho katika Malaki. Alituambia hivyo, na onyo linakuja sasa, linakuja sasa. Mungu anafanya kazi katika akili za dhehebu hili zinazoanguka kuelekea maana halisi ya mpango wa wokovu. Tumekuwa na mtazamo wake hapo awali, ndiyo tumekuwa na mtazamo wake, lakini tumekuwa tukizunguka zunguka kwa miaka 137 wakati tulipaswa kuwa huko mbinguni muda mrefu uliopita, na kumshusha na kumweka katika nafasi ambayo lazima aondoe uchafu wote kutoka kwa shetani ambao tumekuwa tukisoma kuhusu. Na anakusubiri wewe na mimi tuuzuie kwa uamuzi wetu, tukisema sawa Bwana, niko pamoja nawe, nitasimama juu ya amri hizo kwa sababu naamini ni njema na za haki na za kweli kama unavyosema. Nitaendelea kuwa mwaminifu kwako, sitaacha uaminifu wangu. Ndivyo inavyosema hapa, kwa sababu naamini wewe ni mwadilifu, mwenye haki na mwenye rehema, mkweli, mvumilivu na mwenye subira, kama ulivyosema ulikuwa na kumtangazia Musa. Nami naamini, nami nitasimama imara kwa ajili yako. Sasa nifanyie jambo moja, unisafishe moyo wangu. Hilo ndilo aliloliomba na yeye atafanya. Lakini kabla hajafanya hivyo, unaona anachofanya, wanaomba usafi wa moyo. Yeye anafanya nini? Anawatangaza kuwa wenye haki, kwa sababu huwezi kuwa na moyo safi hadi hilo lifanyike. Kweli, unawezaje kuonesha kwamba moyo umebadilika hadi hilo litokee? Mradi bado una sharti hilo la kushika amri ili kupata uzima wa milele, hakuna njia ambayo moyo wako unaweza kuthibitishwa kuwa safi. Kujikana. Kwa hivyo Mungu anasema sawa, wakati unakuja ambapo Bwana atakutangaza kuwa mwenye haki milele. Nimeisoma, iko hapa kwa rangi nyeusi na nyeupe. Na shetani hatakuwa na sehemu tena ndani yako, uko salama milele. Hii ni zawadi kubwa sana. Hata hivyo, ni utimilifu wa ahadi ya Mungu. Alisema kwamba ukiamini kuwa Bwana Yesu Kristo alikuja katika mwili, umezaliwa na Mungu. Anasema ukiniamini una uzima wa milele. Sasa kumwamini yeye ni kumkubali. Kumwamini yeye kuna maanisha kuamini kwamba yeye ndiye asemaye kwamba yeye ndiye. Na ukiamini anachosema yeye ndiye, utaheshimu sheria yake. Lakini ukitenda hivyo una uzima wa milele, si kwamba utakuwa nao. Ndugu na dada zangu wapendwa, hivi sasa una uhakika wa uzima wa milele. Hivi sasa unakubaliwa milele na Mungu. Hivi sasa kifungu hiki kinaweza kukuhusu hivi sasa. Njia pekee utakayopoteza ni kufanya kile Yesu alichofanya ili kukupa uzima huu. Alitoa uzima wake wa milele kwa hiari yake mwenyewe, la sivyo asingeweza kufa. Unaelewa hilo? Bwana anapokupa uzima wa milele, anakupa kwa ajili ya ulinzi. Hukumu itakapokamilika, Nasi tuko katika wakati wa hukumu sasa, sivyo? Njia pekee unaweza kupoteza hiyo ni wewe kuukataa kwa hiari. Ndiyo njia pekee unaweza kuupoteza. Sasa kuna mambo ambayo sijayagusia, nami nitayaacha kwa sababu ninakaribia kuchelewa, na ninadhani unahitaji kuyaacha yachemke kwa muda. Utakutana mambo ambayo utahoji, utapata vifungu ambavyo labda unafikiri vinapingana, na ninatamani ungeviandika na kutuletea ili tuweze kuvijadili. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 475 anasema, sasa wako salama milele kutokana na hila za mjaribu. Unajua kinachotokea kwa dhambi zao? Dhambi zao huhamishwa dhambi zao huhamishiwa kwa mwanzilishi wa dhambi. Katika The Great Controversy anasema kwamba kabla tu ya kuondoka patakatifu, anaweka juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli dhambi zote ambazo zimeungamwa na watu wake tangu alipoingia katika chumba cha patakatifu mno. Ilikuwa lini hiyo? Tangu mwaka 1844. Kwa hiyo anatofautisha kati ya dhambi zilizoungamwa tangu 1844 na zile zilizoungamwa kabla ya 1844. Na hilo ni jambo lingine kwako kutafuna. Na masalio hawasamehewi na kukubaliwa tu, bali pia wanaheshimiwa. Kilemba kizuri kimewekwa vichwani mwao. Wanapaswa kuwa nini? Kama wafalme na makuhani kwa Mungu. Na Biblia inasema miaka 1000. Shetani alipokuwa akisisitiza shutuma zake na kutafuta kuharibu kundi hili, malaika watakatifu wasioonekana walikuwa wakipita huku na huko, na walikuwa wakifanya nini? Wakiweka juu yao muhuri wa Mungu aliye hai. Hii ilikuwa kabla ya kufungwa kwa rehema. Na je, unatambua basi nini kitakachokutokea kabla ya kufungwa kwa rehema? Utajua kwamba umekubaliwa milele. Utajua kwamba wewe ni mmoja wa watakatifu 144,000 hakika. Je, unatambua hilo? Anasema hivyo. Sio hapo tu, ana kauli nyingine juu yake. Hawa ndio wasiosimama juu, hawa ndio wanaosimama juu ya mlima Sayuni pamoja na mwana kondoo, wakiwa na jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Wanaimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi, mbele ya kiti cha enzi, wimbo ambao hakuna mtu awezaye kujifunza isipokuwa watakatifu 144,000 waliokombolewa kutoka duniani kwa uwazi iwezekanavyo. Hawa ndio wanaomfuata mwana kondoo umbali gani? Kote anakokwenda. Kwa hiyo wanafikia utimilifu wa kimo. Hawa waliokombolewa kutoka miongoni mwa wanadamu wakiwa matunda ya kwanza kwa Mungu. Biblia inasema wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kwa hiyo kina Petro wako hapa katika ujumbe huu wa kilio kikuu, na kwa mwana kondoo, na vinywani mwao hakukuonekana hila yoyote. Hiyo ndiyo hasa waliosema kumhusu Yesu, kwa maana hawana hatia mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Sasa imefikiwa utimilifu wa sehemu ya maneno hayo, utimilifu kamili wa maneno hayo ya malaika. Sikiliza sasa, e Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako wanaoketi mbele yako, kwa maana hao ni watu wa kustaajabu. Kwa maana tazama, nitamleta mtumishi wangu chipukizi. Utimilifu kamili wa kifungu hicho ambacho amekinukuu sasa umetimizwa. Kwa hivyo kifungu hicho kinawalinganisha watu hawa na chipukizi, wanaonekana kuwa sehemu yake. Wao ni sehemu ya chipukizi, wana uzoefu sawa na chipukizi. Sasa unaelewa hilo kutokana na yale tuliyozungumzia hapo awali, sivyo? Kwamba watakatifu watakuwa mwili mpya wa Kristo, naye atakuwa kichwa, Na kuna muungano wa harusi au ndoa ambapo wawili watakuwa mwili mmoja kwa kusema. Paulo anasema hili ni fumbo kuu, najua hamtalielewa. Kisha anasema ninazungumzia Kristo na kanisa lake. Tunakuwa wana wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Hamjui? Kwa hivyo unabii unaomhusu Kristo, kwa maana kwamba unakamilika katika ubinadamu. Angalia ninachosema sasa kwa karibu. Unabii unaomhusu Kristo kwa kadiri alivyokamilika katika ubinadamu utazalishwa katika watakatifu 144,000. Na kwa maana hiyo wanastahili chini ya unabii huo. Sasa hakika wanadamu waliosalia wanashangazwa, huku machozi na aibu ya hija yao ikitoa nafasi ya furaha na heshima mbele za Mungu na Mwana Kondoo. Katika siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri. Sasa chipukizi hilo ni herufi ndogo, si kubwa. Je, umegundua hilo? Chipukizi la Bwana litakuwa zuri na tukufu na matunda ya nchi. Ni nani huyo? Wanadamu waliookolewa na wanadamu, matunda ya kwanza ya wanadamu, wao ndiyo chipukizi. Litakuwa bora na la kupendeza kwa wale waliookoka wa Israeli. Sasa kuna umuhimu katika hilo, wale waliookoka wa Israeli, lakini sitagusa hilo leo. Linahusiana jinsi kazi yetu itakavyokamilika na jinsi kanisa litakavyokamilishwa, na hilo linakuja hivi karibuni. Na itakuwa yeye aliyebaki Sayuni. Ameachwa wapi? Katika Sayuni. Na yeye aliyebaki Yerusalemu ataitwa mtakatifu, hata kila mtu aliyeandikwa miongoni mwa walio hai Yerusalemu. Sura ya ajabu, sura nzuri sana. Lakini unawezaje kupata chochote kutoka kwa hii isipokuwa uchukue muda? Unaichunguza, unaisoma, unapata kiasi gani? Ukiisoma tena, labda utapata kitu zaidi ya kile tulichotoa leo. Natumaini kwamba itakufaa. Ikiwa haitakufaa, tumepoteza muda wetu, ninadhani. Ikiwa haitakutokea, ikiwa hakuna anayejibu, narudia, ikiwa hakuna anayejibu na unataka kujua nini kitatokea, soma mstari wa mwisho katika Malaki, maneno ya mwisho kabisa. Unataka kuisoma? Ataipiga dunia kwa laana. Ataipiga dunia kwa laana. Anaweza kufanya nini kingine? Hawezi kukuokoa kinyume na mapenzi yako. Unaweza kushindwa. Vivyo hivyo Yesu anaweza, lakini nataka kukupa ujumbe wa kutia moyo. Hutashindwa, hutashindwa. Yesu kwa furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba. Angeweza kushindwa, lakini alijua kwamba angepitia. Aliwaambia wanafunzi wake, nitakutana nanyi katika Galilaya. Hakusema hivyo, niendako mimi hamwezi kuja, lakini mnaweza kuja baadaye. Hakusema hivyo. Hakusema kwamba mwana wa Adamu atawala na watawala hawa na siku ya tatu atafufuka tena. Hakusema hivyo. Alisema nini kuhusu watakatifu 144,000 na Biblia miaka mingi iliyopita? Alimfunulia Yohana, watashinda. Kwa hivyo itatokea, lakini wewe fanya uamuzi kuhusu kama itatokea ndani yako. Unaweza kwenda naye au la. Usipoenda atasubiri hadi atakapompata mtu atakayeenda. Na unajua jinsi atakavyompata. Unajua jinsi anavyoweza kuhakikisha kwamba itatokea. Kwa sababu dunia itazidi kuwa mbaya na mbaya zaidi hadi hatimaye mtu atasema ni wakati wa kuacha. Na hivyo ndivyo itakavyotupata. Ataweka shinikizo, atafanya kama unavyofanya kwa kijana anayekataa kuosha vyombo. Hilo ndio Bwana atakalofanya. Liko katika Biblia, liko katika ujumbe wa Laodikia, ampendaye Bwana humrudi.
Na anasema katika ujumbe wa Laodikia, anasemaje? Wote ni wapendao mimi huwakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Kusudi la kukemea ni nini? Na kuwarudi, kukufanya utubu. Na matokeo ya haya ni nini? Anasema, tazama ninasimama mlangoni na kubisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Na tulimwendea Yohana ili kujua inamaanisha nini anapokuja kwetu. Je, Yesu anashuka kutoka mbinguni na kuingia ndani yangu? Ikiwa anashuka, anawezaje kuingia ndani yako? Ni Roho Mtakatifu ndiye anaingia ndani yangu na ndani yako. Ni nafsi ya Kristo, nafsi halisi ya uzima wake. Hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndiyo aliyotoa kafara. Hiyo ndiyo aliyoacha kabla hajaja ulimwenguni. Alifanya hivi. Na msalabani alikufa mauti ya pili, ambapo alifanya uamuzi huo usioweza kubatilika na kuutia muhuri kwa damu yake. Na aliwaambia wanafunzi wake kabla hajaenda msalabani, usiku uliofuata, saa chache tu kabla ya kwenda, alisema, sasa tazama, huu ni mwili wangu na hii ni damu yangu. Na iko katika Agano Jipya, na anasema mule huu mwili wangu umevunjwa kwa ajili yenu na damu yangu imemwagika kwa ajili yenu. Mwili ulikuwa nini? Neno lake, neno lake la kweli. Na kuna zaidi ya hayo, damu ilikuwa nini? Roho, yaani uzima ambao ni roho. Na alitoa kumwagwa kwa roho huyo kwa wingi zaidi au tele zaidi, ili uweze kubadilishwa kuwa mfano wake. Kama hangefanya hivyo, kafara yake msalabani isingekuwa na maana. Anasema hivyo, ni Roho Mtakatifu anayekuja katika mvua za masika kuandika sheria ya Mungu moyoni. Ndiyo, amekuwa akifanya hivyo kwa miaka mingi, lakini kwa njia tofauti. Mabadiliko kamili hayajatokea kwa sababu siku ya upatanisho haikuwa imefika. Ni siku ya upatanisho ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na patakatifu ni nini? Kanisa lake au moyo wako. Kwa hiyo ni siku ya upatanisho ndipo patakatifu patakapotakaswa. Naam, kuna mengi zaidi. Biblia hiyo imejaa vitu vingi. Ni kitabu kizuri sana. Bwana na aongeze baraka zake kwenye somo hili, na inaamini kwamba litakuwa na faida kwako, na natumai kwamba hutachanganyikiwa, na ikiwa utapata mambo fulani yanayokuchanganya yaweke kwenye rafu, basi yatakuja yatakapofafanuliwa. Na huu ndio mwisho wa somo letu, na kesho kunako majaliwa, nikishindwa kesho ile nyingine, tutaendelea na somo la nini? La ujumbe wa Eliya. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa.
Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 kurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Na kuna vitabu vinavyoambatana hivi. Cha kwanza, Mbingu zilishuka chini, sehemu ya kwanza kinachoelezea kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, kitakuwa shilingi 21,000. Na kingine ni juu ya uungu, kinaelezea nadharia za uongo za uungu kama nafsi moja, nafsi mbili, utatu mtakatifu pamoja na Mungu wa tatu, shilingi 21,000. Ni kikubwa kweli, takriban kurasa 700. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa, shilingi 20,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000, shilingi 6,000. Shirika la kanisa la Mungu, nyumba iliyojengwa mwambani, shilingi 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista, shilingi 16,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, shilingi na dola ndio hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa au kesho kutwa tuendelee na kipindi kingine. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa pendo lako, kwa kutulinda na kutuongoza katika muda wa siku nzima. Na hapa tulipokuwa tukiangalia somo hili ambalo linatuonyesha upendo wako Jinsi unavyotuhitaji tutubu dhambi na kuacha njia mbaya ili utuzae. Bwana, tunaomba ukatuzae katika ufalme wako ili tuweze kustahilishwa kwa neema ya mwanao. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni Tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni, tuyachunguze maandiko, njoni, tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.